Na sisi mkoa wa Kaskazini Unguja, dhamira yetu ni kupiga hatua za maendeleo. Na katika hili nilisema niseme kitu kimoja, na nakisema hiki kwa sababu kina uhusiano wa moja kwa moja na ofisi yangu, na kitu chenyewe ni kama kifuatacho. Ndugu wananchi, lazima mfahamu, kwa sababu serikali haina jambo la siri. Sitataja mshahara wa mtu mmoja mmoja, lakini nitasema yafuatayo. Kila mwisho wa mwezi unaoingia kwenye nchi hii, mkoa huu unalipwa shilingi milioni 282,627,530 kulipa watumishi tu, kwa maana wafanyakazi waliopo ofisi ya mkuu wa mkoa, waliopo ofisi za wakuu wa wilaya, waliopo mabaraza ya miji na masheha, kila mwezi mmoja. Na katika kila mwezi huo fedha tunazowapa mabaraza ya miji peke yake ni milioni 113,821,000 na shilingi 30. Lakini kama hilo halitoshi, fedha tunazowapa masheha kila mwezi kama mshahara ni shilingi milioni 22,875,000. Kwa nini nazitamka hizi fedha? Nini majukumu ya fedha hizi? Nikiwemo mimi na wanaonifuatia mpaka sheha. Lengo la sisi kupewa fedha hizi ni kuja kutumikia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Na tukisema kutumikia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, sio tu kuwatumikia katika ofisi zetu au shehia zetu, lakini pia kutumikia wananchi hawa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu shughuli zao za ama kijamii au kiuchumi. Hili la leo na mengine yenye mfano huu ni miongoni mwa majukumu yetu ya kila siku. Sasa na mimi nikiwa mkuu wa mkoa, naomba leo niseme kwa vitendo. Nilishazungumza hili mara mbili na naanza kueleza yafuatayo. Niliagiza wilaya zangu mbili kwamba kila wilaya iwaambie masheha, nahitaji kila sheha aje na watu 30 hapa, na nina hakika kuwa hakuna shehia ambayo haina watu 5,000, lakini mimi nataka 30 tu waje washiriki kwenye kupata hii huduma. Nimeshaandika barua kabisa, na barua hiyo ipo hapa pembeni, nasubiri tathmini. Kesho nitatoa barua ya onyo kali kwa wote. Hili sitajaribu. Na barua hii ya onyo kali la kesho pia itakuwa na mahusiano moja kwa moja na uteuzi wangu wa masheha. Hili ni eneo moja. Eneo la pili, nimeshawaagiza makatibu tawala, kaimu wa wilaya pamoja na katibu tawala wangu wa mkoa achukue orodha ya wafanyakazi wote waliokuja hapa leo. Wasiokuja kesho nao nione barua zao za onyo kali, ambayo itafuatana na ikiwa sheria inaruhusu kufukuza kazi wasioweza kufanya kazi mkoa huu. Kadhalika, agizo kama hilo nimeshaagiza kwa wakurugenzi wa mabaraza ya miji wafanye vivyo hivyo, kwa sababu haiwezekani kuwa sisi ambao tunalipwa na nchi hii kwa jasho la wanyonge wa nchi hii kwa lengo la kutumikia wananchi wa nchi hii, sisi tukawa ndo wazembe namba moja. Haiwezekani.
Na nataka niseme kwamba katika kipindi hichi cha kwanza lazima tutafanya maamuzi magumu.
Kwa hiyo hili naomba niliseme na niliseme kwa uwazi kabisa, na nalisema hili hadharani kwa sababu nina hakika kwa utamaduni wetu wa kujuana tutataka kuleana. Kila mmoja ataanza kutafuta mtu wa karibu yangu aje amuombe msamaha. Sitakuwa na msamaha kwenye hili.
Muda wa kubembelezana umekwisha. Nimetumia kipindi cha takriban mwaka mmoja sasa kujaribu kuhubiri haya kwa maneno, lakini nimeona kwamba tusipokwenda kwenye vitendo hatutafika kwenye malengo yaliyokusudiwa. Mkoa wa Kaskazini Unguja oye! Sasa leo nadhani tutatoa damu kwa tabu kweli, maana tutatoa damu huku tuna machungu kidogo, lakini lazima tufike hapo, kwa sababu tusipofika hapo dharau itaendelea kukua, na ikiendelea kukua hatima yake wananchi wa mkoa huu wataendelea kupata shida kwa kuto kupata haki zao kwa wakati sahihi. Hilo siwezi kulivumilia. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana wenzetu wa idara ya watu wenye ulemavu, lakini pia na wenzetu wa Tume ya Ukimwi Zanzibar kwa jitihada zao kubwa walizozifanya za kukubali kushirikiana nasi kwenye jambo hili. Kwa kweli tunaunga mkono jitihada zao hizo. Nishukuru sana taasisi zote ambazo pengine kwa namna moja au nyingine sikuzitaja zilizoungana nasi katika utoaji wa huduma hii. Lengo letu leo ni kutoa damu nyingi sana, lakini pia lengo letu jingine kuona tunawakinga na kuwapima wananchi wetu maradhi mbalimbali.